Leo Agasti 3, 2021 ni siku ya uchomaji wa chanjo kitaifa, ambapo katika mkoa wa Arusha, mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongela ameongoza zoezi hilo katika eneo ambalo lilitengwa kwa ajili ya utoaji wa chanjo hiyo.
Shukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekuwa mfano na wote sisi tunafata mfano wake na maelekezo yake. Kama ambavyo nimesema kwenye hotuba, sisi wengine ni viongozi, lazima tuwe wa kweli. Kwa mfano mimi, swala la hiari halinihusu tena. Baada ya rais kupiga chanjo siku ile, mimi kwa nafasi yangu sina hiari. Huo ndio utaratibu wa maisha na wengine wengi, lakini haiwezekani tukaanza kukaa tusiwaambie ukweli wananchi wetu kwamba chanjo ni muhimu sana. Kusema ukweli, mimi nilikuwa nafikiria mimi nimechanja na umeniona sijasikia chochote na mimi katika kitu waga nacho najihisi lazima niseme ukweli. Nakiogopa kidogo ni sindano, lakini nashangaa hii sindano ya leo sijui anatumia sayansi gani, haikuwa hivyo ambavyo nimekuwa kama ninauoga. Kwa hiyo niseme tu, yani jambo la kawaida mno, sisikii chochote, najiona niko sawa, na hata ukiniona huwezi kudhani kama mimi nimechanja muda mfupi uliopita. Kwa hiyo jambo hili tuendelee. Wanahabari niwaombe, maana siku hizi mko nyie professionals, lakini bahati mbaya sasa teknolojia imeingiza na wengi kweli kweli, ambao wengine dhamira zao wakati mwingine si nzuri. Tunazungumzia swala kuokoa maisha ya Watanzania. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hafanyi haya kwa maigizo, anazungumzia kuokoa maisha ya Watanzania. Ndio ajenda kubwa hapa, kuokoa maisha yetu. Na afya jamani, ni jambo linaanza na wewe binafsi. Yaani hapa kwanza mimi sikuja kuchukua chanjo kwanza kwa title ya mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa tu imenisaidia. Lakini kwanza kama mimi mwenyewe John Mongela, uhai wangu, kwa sababu nikiwa na afya inayoteteleka, inawezekanaje niendelee na ukuu wa mkoa? Haiwezekani. Kwa cha kwanza hapa mimi mwenyewe nitatoka. Mheshimiwa Rais alisema ana familia, ana watu wanamtegemea. Hiyo ndio ajenda ya kwanza. Na nyinyi, hata nyinyi wanahabari, mwanahabari, COVID ikikupata hakuna mjadala mwingine kusema ukiwa mwanahabari eti ikikupata itakuwa laini zaidi. Ikimpata mkuu wa mkoa itakuwa laini, ikimpata askofu itakuwa laini, ikimpata shehe itakuwa laini. Hakuna, huu ni ugonjwa. Kwa hiyo ndugu zangu, hebu tulichukue hili kwa uzito na tuseme hivi, hata katika ukapata changamoto na umefanya jitihada za kujikinga, hapo tatizo ni nini? Tofauti na mtu ambaye anagubikwa na ugonjwa unamsumbua na hajafanya juhudi yoyote. Kuna tofauti kubwa ya mtu anayefanya juhudi na mtu aliyebweteka tu. Sasa hatuwezi kuingia kwenye wimbi la kutaka wananchi wabweteke. Na pale tumemwona kiongozi wa mila wa Kimasai amesema, na jamii na shehe wa mkoa amesema kwamba imeumbwa hivyo kila wakati kwenye jamii kuwe na viongozi, na viongozi wajibu wao wa msingi ni kueleza yale ya kweli ya dhati.
Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la TAHA, na leo nimekuja hapa ninaunga mkono jambo hili ambalo linaendelea la kujikinga na mashambulizi ya ugonjwa huu wa uviko 19, na nimekuja kuchanja na nimeshachanja, najisikia niko sawa kabisa, sikuona madhara ya aina yoyote, na hata sasa hivi kama mnavyoniona niko sawa. Kwa hiyo mimi ninawashauri Watanzania wenzangu kutokana na hali halisi ya mambo yanayoendelea, hasa maambukizi haya ya uviko 19, hususan wale ambao wanakutana pia na watu wengi, wafanyabiashara, watu ambao tunasafiri kila siku kwa ajili ya kazi za kujenga uchumi wa nchi, Ninawashauri Watanzania wenzangu tufanye maamuzi ya kuja kuchanjwa.